Simon Edward Fataki ni mkazi wa kata ya Mfinga. Kuna changamoto ambayo tunayo sisi madriver. Sisi ni mabodaboda, ni madriver tunaosafirisha watu, lakini sisi tuna changamoto. Changamoto inayotukumba sisi sana ni kuhusu hao Wasukuma chagulaga. Hawa chagulaga sisi wanatukera sana, mpaka wanasubutu sisi kutupiga, kwa sababu kila unapokuwa umebeba wanawake wa Kisukuma ukakutana nao ni lazima kustopishe na uwashushe wale wao wawachukue wale wanawake waanze kuchagulaga. Sasa sisi silaha yetu tunafungua na pikipiki, wao wana mafimbo.
Hapo mbabe.
Kwa hiyo tunakuta sisi tunashindwa, tunapata changamoto sana kubwa hiyo, mpaka tunaamua kuwashusha.
Yaani ni mbabe kweli kweli.
Na sisi riziki yetu ni bodaboda, kwa hiyo tunashindwa jinsi namna ni namna gani sisi tufanye.
Hapa kijijini. Nishaambiwa
Unaona? Na imekuwa ni endelevu. Serikali sisi tunaomba itusaidie, ni muda mrefu tunateseka mpaka leo.
Kufanya nani? Nyinyi Wasukuma hamna uongozi wenu?
Sisi Wasukuma.
Hamna uongozi wenu, hamjui taratibu za maeneo mengine. Kwa sababu kama mmeshindwa kuachana na hiyo tabia yenu ya chagulaga, mtaondoka kwenye wilaya.
Kwa kweli sisi uongozi wa Wasukuma sisi sasa hivi kabisa kama hamna. Zamani ilikuwa usalama ulikuwepo.
Bana usalama.
Sungu sungu. Sasa hivi sungu sungu imeshafutwa. Sasa huko sasa kama ni mchungaji ameenda kuchunga, ameenda kuharibu kwa watu, wewe mzazi ufahamu. Mpaka taarifa kama hii.
Bwana sikilizeni, kamateni mmoja tumfanye demo. Umesikia? Kamateni mmoja tumfanye demo, tumpige miaka 30. Kuna siku moja, kuna kijiji kinaitwa Kifinga pale. Saa 7 usiku nimekutana nao wamekiteka kitoto cha miaka 12. Sasa wewe mtoto wa miaka 9, 12 unafaidi nini? Hebu niambie basi, tuambie kwenye utamaduni wenu, wewe miaka 9, 10 huwa unafaidi nini yani?
Yaani hawezi kufahamu vijana. Na, kama ambavyo nimesema kwamba wewe mzazi hamna, mimi sikuchukua chagulaga.
Na wewe mwenyewe si ulichukuaga chakulaga? Wewe mke wako ulioa akiwa na umri gani?
Mimi alikuwa na miaka 20 nikamuoa.
Si alikuwa shule huyo?
Hamna, alikuwa shule.
Ulimpataje?
Nilipata nisimtafuta kama wewe ambavyo ulimtafaka, unamtafuta, mnaelewana, unaoa.
Wewe njoo. Kwa nini mnafanya hii michezo ya chakulaga?
Unasema
Kwa nini mnafanya michezo ya chakulaga?
labda vijana sisi hatuchagulagi.
Wewe kwani una umri gani?
Mimi nimekuwa kwa kidogo.
Una miaka mingapi?
Mimi na 35.
Sasa wewe ni kijana ni mzee?
Mimi ni mzee kidogo.
Wewe mke wako, wewe una watoto wangapi?
Mimi watoto watano.
Watoto watano. Mke wako ana miaka mingapi?
Mke wangu ana miaka 28.
Ana miaka 28. Ana watoto watano.
Watoto watano.
Kwa hiyo ukichukua 28 kwamba kila baada ya miaka miwili anapata mtoto, ana watoto watano sasa hivi. Alimuoa na miaka mingapi? Miaka 10 na. Yaani huyu mwenyewe, yaani huyu mwenyewe atakuwa alioa mtoto huyo na miaka 12, 13.
Hapana.
Yule jamaa nimeshindwa kumuuliza, wewe una watoto wangapi? Njoo hapa, una watoto wangapi? Wewe una watoto wangapi?
Mimi na watoto watano.
Watoto watano. Mke wako wewe umesema ana miaka 20.
Nipo kwenye mkutano sana sikia. Nipo kwenye mkutano bado tuko hapa nani? Tuko kijiji cha mbele ya Kalbarasi. Tuko kijiji cha mbele ndio nataka tuje hapo sasa kwenu.
Yaani kaoa kifaranga huyo.
Ndio niko hapa.
Ana miaka 20, yule binti ana watoto watano. Maana yake alioa yule mwanamke alikuwa na kati ya miaka 10 na 11.